Ukiniuliza mimi kiukweli nimewajua Migos kabla ya kumfahamu Playboi Carti. Not meaning kwamba Playboi Carti ametoka baada ya Migos, lakini nimewafahamu Migos kwanza ndo nikaja kumfahamu Playboi Carti. So hapa 2016 maybe atatuambia huyo Playboi Carti katoka mwaka gani, kaanza kuhit mwaka gani, ana historia gani nao kina Migos mpaka anasema kwamba yeye ndo amewatoa hao Migos.
Au ndo yale, au ndo
Ndo yale ya kwamba nikishaenda mjini mimi niliwasupport.
okay.
Kuna ile mlituma link nikawasupport, so obviously mimi ndo niliwatoa.
Au ndo yale bana, mimi mchukua nikampeleka studio huyu kijana sasa.
Yeah.
Kuna hatari sana. Haya, ngoja nicheki hapo.
Noma sana. Kwa hiyo wewe Traveler ulianza kumjua Playboi Carti, lakini ukajikuta unawapenda sana kuliko Play.
Migos. Wewe ulianza kumjua nani kwanza, Tony, tuanzie hapo kabla hujatuambia.
Kata Migos na Playboi Carti.
Na Playboy, yeah.
Ah, mi kiukweli nimeanza kuwajua Migos kabla ya Playboi Carti.
Hata mimi mwenyewe nilianza kujua Migos.
Sijajua wengine mlianza kuwajua wakina nani. Kwa sababu gani? Okay, Traveler kuna kitu ananiambia hapa.
2024.
2024 Mei 2 leo, si ndio? I mean April 2 leo.
The April B.
May.
Hey.
Oh, May vipi?
Kaka.
Oh, is it because it's my birthday month? I don't know, man.
We have almost 5 minutes.
What is your birthday month?
Okay, so Playboi Carti mimi najua tobo lake kimziki kabisa, ile amedebut kinoma noma, watu wanamjua. Ilikuwa ni mwaka 2017, sio umenielewa?
Yeah.
Mwaka 2017 ndio Playboi Carti alidebut, na by time na debut hakuwa bado official artist, kwa sababu wenzetu Unyamwezini ile msanii huo official kabisa ni msanii kweli, lazima uwe na album, lazima uwe na hits kadhaa ambazo zinafanya vizuri, umeshafanya unyama, sijui ma Billboard top 100, sijui Billboard top 100 na vitu kama hivyo. Lakini kwa Playboi Carti ni kwamba yeye 2017 amedebut kwa self-titled mixtape. Alikuwa na mixtape yake ambayo aliiachia inaitwa Playboi Carti, hivyo hivyo. Umenielewa?
Yeah.
2017 hiyo. So 2017 Mnyamwezi na amepata tobo. Lakini ukiniambia Migos wenyewe kama wenyewe, mimi nimeanza kuwasikiliza, umenielewa? Au najua ngoma yao ya kwanza Versace mwaka 2013.
Yeah.
Unajua?
Mwaka 2013, of which hapa Playboi Carti ni mwaka 2017.
Yeah man. Mwaka
Sorry, I want to get something right.
2017, kwa sababu Migos kama Migos. Okay, you wanna?
Playboi Carti ni kwamba mwaka 2017 ndo ali go out there kwamba yani akatoboa, ama alianza mziki mwaka huu 2017?
No, watu wengi wanaanza mziki muda mrefu sana Momo, lakini
Ah, okay.
Kuna watu mpaka washafikia kujiita
kupata breakthrough.
So lakini yeye
underground king
Yeah.
kuja kupata hiyo hit ya kumpeleka mjini ndo 2017.
Playboi Carti ameanza mziki 2012 huko.
Okay.
Umenielewa?
Okay.
13, 14 huko alikuwa anachia mixtapes, lakini ni level ya street, watu bado hawajamleta kwenye mainstream.
Yeah.
Like watu hawamjui ile kinoma noma, umenielewa? Ni kama kibongo bongo.
Yeah.
Mimi najua kuna watu wanafanya noma way back na game imeanza kuwatambua baadaye. Mtu kama Maarifa Big Thinker, mimi namjua Maarifa sijui miaka mingapi nyuma, lakini game imekuja kumpa nafasi baadaye sana.
No. Yeah. I just
Ila haimaanishi exactly, lakini kwamba haifutii kwamba yeye ni msanii ambaye kaanza muda mrefu,
baada ya kuyaona hayo maarifa.
kaanza muda mrefu.
sijui umenielewa.
Yeah.
So Playboi Carti ameanza 2012, 13, lakini amekuja kupata ile breakthrough debut kwenye game 2017, kama ambavyo Migos wameanza game mwaka 2008, my friend. Yani Migos imetengenezwa mwaka 2008 ndio wamejiform
Na nane.
Hivi si ndio kimeingia kwamba bana kwa watu watano, right?
kama crew. By that time yeah, walikuwa watatu, lakini kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanatazamiwa kuja kujoin Migos.
Bana to join
Yeah, watu kama wakina Rich the Kid, umenielewa? Vitu kama hivyo. So Migos wameanza kutoboa kabla ya Playboi Carti. Playboi Carti anachosema ni kwamba yeye kwenye pita pita zake wakati kuna kipindi anasambaza sambaza CDs, mixtape, maklab huko 8L, kwa sababu wote walikuwa wanatokea Atlanta, umenielewa sijui?
Yeah.
Kwa sababu ukisema Playboi Carti kawatoa Migos, mimi utanishangaza, nitakuuliza he, na Gucci Mane kafanya kazi gani?
Georgia.
Umenielewa?
Bana Gucci man.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu Gucci Mane, nitakupa story moja kuhusu Gucci Mane na Migos.
Bana Gucci.
Umenielewa sijui?
Yeah.
Gucci Mane alikuwa na kila sababu ya kuwasign Migos kwenye lebo yake ya 1017 Records. Umenielewa? Lakini hawakuwahi kufanikiwa kufanya hiyo deal kuwa sign. Lakini alichokuwa anakifanya Gucci Mane ni kwamba yeye baada ya kuona kwamba hapa ameshindwa kuwasign Migos na kufanya nao kazi, ni mtu ambaye alikuwa anawasupport sana. Kazi ambayo anasema Rich the Kid kwamba imemfanya yeye watoe Migos na Migos wajulikane, YNL, YRNL, Young Rich Niggas. Umeelewa? Ni kazi ambayo ni mixtape ya tatu. Sijui umeelewa?
Yeah.
Ya Migos ambapo tayari walikuwa wameshafanikiwa, ambapo baada ya Gucci Mane kushindwa kuwasign Yeye akawa support, na miongoni mwa support alizotoa kwa Migos ni pamoja na yeye kushirikiana nao kwenye hiyo mixtape yao, album yao ya Young Rich, unanielewa? YRNL, YRN, Young Rich Girls, umenielewa sio?
Yeah.
Yeah, baada ya hapo
Hiyo hutaki kulitamka vizuri italeta shida.
sijui umenielewa? So baada ya hapo alivyoshindwa kuwasign Gucci Mane ndio akawapa nafasi ya kufanyeje, ya kufanya nao kazi, akashirikiana nao kwenye hiyo mixtape yao, lakini pia aliendelea kutoa mashavu kwa sababu aliendelea kufanya nao kazi, walifanya album ya joint ambao wameshirikiana nao Migos pamoja na Gucci Mane, sio umenielewa? Manager ambaye alikuwa anamsimamia Gucci Mane by that time, ambaye amewahi pia kumsimamia Young Jeezy, ndo alienda kuwasimamia Migos kwa connection ya Gucci Mane. Way back Gucci Mane, I mean Migos bado hawajajipata, sijui umenielewa?
Taja Young Jeezy.
Kwa kipindi hiko chote namaanisha ni
Yeah.
Way back.
kwamba Migos wenyewe wanafanya movement zao, lakini nobody knows nani Playboi Carti by that time, kwa sababu ukiangalia statement au ukisikiliza statement ya Playboi Carti ambayo anaongelea kwamba yeye amewadiscover Migos, alikuwa kwenye mishemishe za kusambaza CD, then akata anasambaza CD huko maklabu, anakutana na magoma ya Migos, ndo akawa anauliza jamani, hawa kina nani Migos?
Playboi Carti.
Basi naombeni nifanye nao kazi, naombeni nikutane nao. Ni yeye Playboi Carti ndo alianza kutamani kufanya kazi na Migos. Kwa hiyo inawezekana ikawa kinoma.
So Migos kiufupi walikuwa shajipata.
Mimi nakwambia by that time 2017 Playboi Carti anapata hiyo nini breakthrough 2017 bro, tayari tuna enjoy magoma ya Migos. Si umeelewa? Dab, look at my dab, tayari imeshatoka hizo ngoma zinafanya vizuri, si umeelewa?
Oh yeah.
Yeah.
Wishi washi, kuna magoma noma ambayo ameshafanya noma ya Migos, muda ambao Playboi Carti hayupo kwenye ramani ya muziki wa mainstream, watu hawamjui.
Ah, tayari.
Ndio maana wakati hizi stories zinaendelea, kwa sababu Playboi Carti anafanya stories zote hizi ili kupusha albamu yake, tukawa amjui, umenielewa?
Ah, si ndo maana nimuuliza Momo hapa nikaambia bana vipi kuhusiana kazi ngua tena au album tumetoka kuzungumza juzi tu hapa.
Albamu ambayo hadi hivi tunavyoongea mimi na wewe, hadi hivi tunavyoongea mimi na wewe, of course ina stream zaidi ya milioni 69 huko kwenye Spotify, lakini haijaweza kutop hata kuwa album namba 1 kwenye chart kama Apple Music.
Chat za oh yeah.
Lakini mtu kama Lil Durk yuko zake jela, Deep Thought album imetoka day one, kesho yake imekuwa ni namba 1 album kwenye chart ya Apple Music, then Mnyamwezi yuko namba 2 pale, namba 3.
Yeye alishakwambia street need him.
Sijui umenielewa? Umeelewa? Sijui street needs him. Kwa hiyo tayari, kwa hiyo anajaribu kutengeneza story ambazo kwa namna moja au nyingine zitamfanya aendelee kuwa pale, watu wa stream ngoma zake wamsikilize.
Hey.
Hivi aliyewatoa Migos labda ana sound vipi na vitu kama hivyo. Ila kitaalam ni kwamba anajaribu kupush album, ndio maana kwa hivyo alicomment kwenye moja ya blogs ambazo waliposti clip inamuonesha Playboi Carti anasema aliwatoa Play, I mean kwa hivyo amecomment pale, the man has something to say, like the man is saying, anaongea, yani kuna vitu anavyo vya kuongea ili apushi majembo yake, lakini sio kwamba aliwatoa kwamba okay
Au oh yeah. Mchongo. Au kuna kitu fulani kinaniingia akilini. Take off ndo hatunaye. Oya sikiliza Playboy kama takuwepo, oya bwana tu off hapa offside au vibana.
yeah.
Anaweka katikati hapo. Tuendeleze Migos.
Kwa sababu umeniambia umeona mwaka 2017 ambao katoka Playboi Carti, miaka mitatu nyuma mwaka 2014 ni muda ambao Migos wameshafanya joint album na Gucci Mane, ile inaitwa The Green Album, sijui umenielewa, ambayo hiyo The Green Album imetoka wakati tayari Migos wameshachafua sana hiyo Marekani hapo katikati na hiyo ngoma ya YRN plus mixes plus maudambu udambu ambayo alikuwa anawafanya wenyewe waonekane tofauti kwa sababu ile mambo rap ambayo aliintroduce kwenye game pia. Kwa ni kitu ambacho mtu yote ambaye anafuatilia vizuri game na anawajua vizuri Migos na anamjua Playboi Carti mwenyewe, akimsikia Playboi Carti anasema aliwatoa Migos, atacheka tu na kuenjoy kwa sababu namna ndo ataikosa. Ila kitaalam Migos wametoka kabla ya Playboi Carti. That's it.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.